Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa vipindi vyetu vya tiba katika Qur'ani. Ni mimi Ustaz Nasoro, ama unaweza ukaniita Ustaz Mengi. Leo nakuletea somo zuri sana, somo ambalo tutajifunza sote kwa pamoja na kuelewa kama ambavyo tunavyoamrishwa tufikishe walau aya ile ambayo wewe binafsi umejaliwa katika elimu, basi umfikishie mwingine. Basi nami nimeona tufikishiane hiki kidogo ambacho mimi nimejaliwa. Lakini nikukumbusha jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba kliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu za tiba katika Qur'ani mara tu nitakapo ziupload. Leo tunaangalia dua kama mtu amerogwa, ama dua kama mtu umetupiwa jini, dua kama mtu umelishwa uchawi, dua kama mtu umefanyiwa uchawi na kadhalika. Dua hii ni nzuri sana, ni dua ambayo ukiisoma na ukiifanya katika utaratibu ambao mimi nitakuelekeza, ndipo utapata mafanikio makubwa sana. Naomba unitegeshee masikio yako vizuri kabisa ili tupate kujifunza sote kwa pamoja. Katika maisha ya wanadamu mara nyingi hukutwa na mitihani mingi sana, hususan kurogwa, hususan kutupiana majini, hususan kulishwa mauchawi. Basi ni tafarani katika maisha. Lakini vyote hivyo ndiyo dunia yenyewe, kwa sababu huwezi ukaishi duniani mpaka unaondoka kabrini hujawahi kurogwa, hujawahi kufanyiwa hata ubaya. Si kweli, kwa sababu duniani tuna watu wa aina tofauti. Tuna wachawi, tuna watu wema, tuna majini wema, tuna majini wabaya. Basi tafarani. Sasa leo nimeona nijumuike nawe kukuelekeza dua ambayo kama utakuwa umerogwa ama umetupiwa jini ama umelishwa uchawi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapona, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa katika hali nzuri. Tuanze kwa pamoja kusikiza hilo dua. Ni dua gani hilo? Hakuna jipya, ni sura zile zile ambazo watu wengi husema sura ndogo ndogo, lakini hizi sura zina ukubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, umerogwa, unahisi kabisa wewe umerogwa, au unahisi umetupiwa jini, au kuna mtu ametupiwa jini, au unahisi umelishwa uchawi. Cha kwanza unachotakiwa kufanya, utachukua uzu wako, utatawadha vizuri kabisa udhu wako. Ukishamaliza utakaa sehemu ambayo iko tohara. Utakapokaa hiyo sehemu ambayo iko tohara, utageukia kibra, kisha utaanza kufata hivi ambavyo nakuelekeza. Cha kwanza kabisa utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, utamwomba msamaha. Kwanza utatia Fatiha kwa kufungua dua yako. Utasema Al-Fatiha min bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hapo utakuwa tayari umefungua dua yako. Sasa baada ya hapo utamtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa kusema astaghfirullah, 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 na kuomba umtake msamaha Mwenyezi Mungu mara 100. Ukiweza kuzidisha itakuwa ni kheri zaidi, lakini mtake msamaha Mwenyezi Mungu mara 100. Ukishamaliza hapo utaanza kusoma sasa dua yetu Ya kuondosha uchawi, ya kuondosha jini wa kutupiwa ama jini mbaya, wa kuondosha uchawi uliolishwa. Hapa utasoma Surat Fatiha almaarufu kama Alhamdulillahi, ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Utaisoma yote mara 41. Utasema bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utaimaliza mpaka mwisho. Hii utasoma mara 41. Sasa utasomaje? Utachukua ndoo yako safi, utaweka maji yako katika ndoo kubwa kubwa kabisa, alafu wakati umegeukia kibla, umefanya hivyo ambavyo nimekuambia, umesoma Fatiha, umefungua dua yako, umeleta istighfari, umemwomba Mwenyezi Mungu msamaha, umemsalia Mtume mara 100, halafu sasa ndo unasoma hiyo alhamdu mara 41. Wakati unasoma alhamdu mara 41, ukimaliza mara moja ya kwanza unapuliza katika maji yale ambayo umeweka katika ndoo kubwa. Unasoma tena alhamdu ya pili, unapulizia tena katika ndoo kubwa. Unasoma tena alhamdu ya tatu mpaka zinafika 41, lakini zote hizo unazipulizia katika maji. Kwa hiyo 41 alhamdu utapulizia katika maji. Baada ya kupulizia alhamdu 41, utafata hatua ya pili, ambaye baada ya kusoma Surat Fatiha mara 41 utakuja utasoma dua kubwa sana, dua ambayo nyiradi hii fupi kwa kuitamka, lakini ni nyiradi kubwa kwelikweli, nyiradi ambaye alisoma Nabii kama sikosei Yunusi alivyokuwa katika tumbo la samaki la chewa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii utaisoma mara 41 na yenyewe. Baada ya kusoma Surat Fatiha mara 41, alafu utaunganisha tena, utaanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, nayo utaisoma mara 41. Nayo pia utaisoma kwa utaratibu ule ule. Utasoma ya kwanza utapulizia katika yale maji, utasoma ya pili utapulizia katika yale maji, utasoma ya tatu mpaka 41. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii nyiradi ni nzito kwelikweli, ina miujiza na ina mambo mengi sana. Lakini leo hapa nakufundisha kwa ajili ya kutibu tu swala hili, lakini mbele huko kama utaendelea kufuatilia video zangu nitakufundisha zaidi na zaidi jinsi gani nyiradi hii pia inafanya kazi. Basi utakaposoma mara 41, kwa hiyo utakuwa tayari umesoma Surat Fatiha 41 na utasoma hiyo nyiradi ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41. Kwa hiyo hapo tayari utapulizia katika maji. Baada ya hapo sasa utatakiwa usome Ayatul Kursi mara 7. Ayatul Kursi mara 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Hii utaisoma mara 7. Kila mara moja utapuliza katika maji. Utasoma tena mara moja utapuliza katika maji. Baada ya hapo utasoma Surat Falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq Min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Hii utaisoma mara saba yenyewe, utaisoma mara saba, lakini kila mara moja utakaposoma utapuliza katika yale maji ambayo masafi umeyaweka pale. Kwa hiyo utasoma hiyo Qul a'udhu birabbil falaq almaarufu sana, hii inajulikana. Utaisoma mara hizo saba, lakini kila mara moja utapuliza katika maji. Baada ya hapo utakuja kusoma surati Nas, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Utasoma surati Nasi mara saba na yenyewe. Ukishamaliza kusoma surati Nasi mara saba, naye utafanya utaratibu ule wa kupuliza. Ukimaliza mara moja unapuliza, ukimaliza mara mbili unapulizia yale maji, unaenda mara tatu unapulizia yale maji. Kwa hiyo mpaka mara saba zitakapoisha utakuwa ushamaliza kusoma. Baada ya hapo utamtaka tena Mwenyezi Mungu msamaha kama ilivyo ada, kwamba unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Ukishamaliza kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa kuleta istighfari, hatua inayofuatia utamswalia Mtume mara 100. Kwa nini nakusisitiza kumswalia Mtume? Kwa sababu katika taratibu za kuomba dua hakuna dua ambayo itapokelewa kama swala ya Mtume haijaswaliwa. Kwa hiyo utaomba dua mpaka usage meno, lakini kama hujamtaja Mtume itakuwa na changamoto dua yako. Kwa hiyo lazima mwanzo pale umswalie Mtume na mwisho wa dua pia umswalie Bwana Mtume, kwa sababu Mtume ni rehma kwetu. Kwa hiyo lazima umswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ukishamaliza, nadhani hapo utakuwa ile dua yako sasa umeimaliza katika maji yale, na yale maji sasa utafata utaratibu ufatao ambao nitakuelekeza. Yale maji, cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, yale maji utakiwi kwenda kuyakoga chooni. Hilo ni jambo la kwanza. Yale maji hautakiwi kwenda kuyakoga chooni. Kwa hiyo kama wewe umesoma mwenyewe, yale maji utachukua beseni. Ukishalichukua beseni ndani kwako chumbani, utachota yale maji kama jagi mbili, utakuwa unajimwagia katika beseni ili yale maji yasidondokee chooni, kwa sababu yale maji yamesomewa Qur'ani tukufu, hivyo hayatakiwi kuingia katika choo. Basi utajimwagia hayo maji siku ya kwanza. Hayo maji pia utafanya hivyo mpaka ndani ya siku 7. Kwa hiyo ukimaliza ndani siku 7 hizo, hapo utakuwa dua yako umemaliza. Sio kila siku usome maji yale yale uliyosomea yale, utakuwa unaongeza maji kidogo, unakoga jagi 3, unajimwagia kwenye beseni ukiwa uko mtupu. Halafu basi unaweza kukoga kawaida, lakini baadaye unaenda kujimwagia ukiwa chumbani kwako, ili yale maji yasiingie najisi yoyote. Kwa hiyo hapo utakuwa umejitibu. Kama utakuwa umerogwa, utakuwa umejitibu. Kama utakuwa umetupiwa jini, basi baada ya siku 7 hizo, wakati mwingine hazifiki hata siku 7, utajikuta kila kitu kiko katika njia yake. Au utakuwa umelishwa uchawi, basi utafanya hivyo. Lakini pia maji yale unaweza ukayachukua ukaweka katika jagi ama chupa nzuri, ukawa unakunywa asubuhi, na ikiwezekana kama unapata muda unakunywa na jioni. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na utukufu wa Qur'ani kama tulivyoelekezwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea ile tatizo lako. Hii dua, ndugu mpenzi msikilizaji, ni mustajaba. Ni dua ambayo mimi binafsi nimeifanya mara nyingi tu kwa watu, na kwa uwezo wa Allah, si kwa uwezo wangu mimi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii dua imefanya vizuri na wamefanikisha yale waliokuwa wakiyakusudia juu ya marogo ama utupwaji wa jini wa yule mtu.
Kwa hiyo hii ni dua nzuri na nyepesi kabisa katika ufuatiliaji wake, na dua ambayo inaweza ikakuonyesha miujiza ya Qur'ani. Lakini ndugu mpenzi, ni kushauri jambo. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe kama ndo mara yako ya kwanza, ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitakapozirusha. Kingine ndugu mpenzi msikilizaji, na kuomba kama maana wasikilizaji wengi mna utofauti, wengine wanasikiliza lakini hawajui kusoma wenyewe. Basi kama kuna mtu ambaye unamwamini, ni mtu ambaye ustazi ama ni mtu ambaye unamwamini, basi unaweza ukamwambia akakufanyia hivi, ukampa utaratibu huo akakufanyia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona utofauti. La kama unaona hapana, ngoja nimtafute huyu niliyomsikiliza, basi insha Allah namba zangu ni hizo hapo 0712 17 69 10. Nipigie, usiogope. Pale tunapopaswa kushauriana tutashauriana. Pale utakapona nije kukufanyia mimi, basi inshallah. Lakini si lazima nikufanyie mimi. Kama utakuwa uko mbali, unaweza kumtafuta shekhe ambaye unamwamini. Na sharti ya dua hizi, ndugu mpenzi msikilizaji, unajua watu wengi huwa tunamuomba sana Mungu na tunafanya mambo mengi ya kumuomba Mungu, lakini wakati mwingine unaona mbona mambo hayawi? Shida iko kwetu, sio kwa Mungu. Cha kwanza kabisa unapoomba dua lazima akili yako na ubongo wako umpelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi Mwenyezi Mungu nakuomba, uonyeshe kabisa una shida ile jambo, sio unajaribu jaribu. Yaani kwamba Mungu, uongea na Mungu kwamba Mungu, mimi nafanya hii dua, naomba uniondoshee kadha kadha kadha, na uonyeshe dhamira, uwe na yakini katika kile ambacho unakifanya, kwa sababu hii ndio dua na Mwenyezi Mungu hupokea dua ya mtu ambaye hana shaka na yeye. Sasa hutakiwi kuwa na shaka na Mungu kwa sababu yeye ndo aloelekeza, na wewe unachokifanya hichi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposoma usibahatishe, ngoja nifanye sijui itakuwaje, hapana, hivyo huwezi kufanikiwa. Lakini ukiweka yakini kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndio anaweza, Mwenyezi Mungu ndio mfanyaji na Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, basi dua itakusaidia kwa 100%. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni dua mujarabu, dua kubwa kabisa ambayo itakusaidia na itakufikisha katika malengo yako. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri juu ya dua hii ambayo kwa mtu ambaye umerogwa, umetupiwa jini mbaya au wa kichawi au umelishwa uchawi. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, ningeomba nirudie tu kwa ufupi, kwa haraka haraka katika kile ambacho nimekupitisha ili usisahau. Nimekwambia cha kwanza kabisa, kabla ya kuanza dua yako unatia nia yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi natia nia. Kama utakuwa na ubani pale, kama utakuwa na udi sio mbaya, unatia nia zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi naanza dua hii, nia yangu ni kadha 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 kadha. Unaweka maji yako pale, then unaita Fatiha, basi unaanza dua yako. Ukishamaliza unaanza kusoma kwa utaratibu ule ule nilokuelekeza. Utasoma alhamdu mara 41, kisha utapuliza katika maji. Kila alhamdu moja utapuliza katika maji, na mara pili utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ni radi hii ya Nabii Yunus ambayo iliyomkuta katika tumbo la chewa, basi utasoma na mara 41 na yenyewe kila mara moja utapulizia katika maji. Lakini pia utasoma surat Ayat Kursi mara 7. Utapuliza kwa utaratibu ule ule kwamba unasoma Ayat Kursi, ikishaisha unapulizia katika maji mpaka mara 7. Lakini pia utasoma surati Faraqi mara 7, lakini pia utasoma surati Nas mara 7 na utapulizia kwa utaratibu ule ule. Kikubwa nachokusisitiza, aidha wewe ndo unamsomea mtu ama unajisomea mwenyewe, usisahau kuleta istighfari, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kabla ya kumuomba, kwani unapomtaka Mwenyezi Mungu msamaha kabla ya kumuomba unaonyesha udhariri kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakupokelea dua yako.
Basi usisahau pia kumswalia kipenzi chake ama kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumswalia, alafu utaendelea na taratibu zingine, na ukishamaliza dua yako pia basi mswalie Mtume. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako itakuwa yenye kufanikiwa. Siku nzuri kuifanya dua hii na saa nzuri kuifanya dua hii, naomba unisikilize. Siku nzuri na kushauri, kama utakuwa na wasaa mzuri wa kufanya dua hii, ufanye siku ya Jumatano ama siku ya Alhamisi ama siku ya Ijumaa. Muda utakuwa muda mzuri sana kama utafanya siku ya Jumatano baada ya swalatul asiri. Kwa nini nakwambia baada ya swalatul asiri? Baada ya swala ile ya saa 10. Wanazuoni wanatufundisha, wanazuoni wakubwa tu wanatufundisha kwamba baada ya swalatul asiri pale kuna siri kubwa sana, kwa maana dua pale huwa zinajibiwa sana kutoka baada ya asiri, dua zinajibiwa sana hususan siku ya Ijumaa. Kuna siri kubwa pale kwamba ukisoma dua baada ya asiri kuna siri kubwa sana pale. Kwa hiyo wacha hiyo Ijumaa, Jumatano pia baada ya swalatul asiri sio mbaya, Alhamisi sio mbaya, na Jumapili sio mbaya. Kwa nini nimeziacha Jumamosi na Jumanne? Unaweza kusoma hii dua pia Jumatatu. Kwa nini nimeacha hizo? Nimeacha kwa sababu kuna elimu yake nitakuja kukupa hizi siku mbili, Jumamosi na Jumanne. Nitakuja kukuambia elimu yake ni nini, kwa nini hatuitakiwi kuanza jambo la heri ndani ya siku hizi. Hiyo itakupa somo maalum, lakini tosheka tu kujua kwamba tumia Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Lakini mimi nakusisitiza sana tumia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, lakini muda uwe baada ya swalatul asiri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah utakuja kuona mafanikio juu ya dua hii. Kama kuna swali lolote usiogope, dondosha komenti yako hapo niulize, ama utanipigia simu kama nilivyokuambia nambari ya simu. Nadhani utakuwa tumeelewana vizuri. Usiogope kuuliza chochote na usiwe na shaka juu ya simu yangu. Wakati wote unaweza ukanipigia ukaniuliza kama hukuelewa vizuri, tutaeleweshana. Kama kuna jambo la ziada pia tunaweza tukaambiana, kwa sababu sisi wote ni wanadamu na tunapaswa kushirikiana kwa ajili ya kusaidiana. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Asante sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.